Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Leo niko na certain poem. Poem kwa Kiswahili mnaita aje? Niko na poem leo na ningependa kuimba nyimbo like shairi kwa jina ni Nimeanguka Mombasa, nimeanguka Mombasa, nimeanguka Mombasa. So listen guys to the end, subscribe, watch video and share. Yeah, kila kitu, fanya kila kitu. So nitaanza, just follow up with me, listen na upate something new ama something that is educative from it. Yeah, so naanza. Katika pwani ya Mombasa, chini ya jua la asubuhi, mawimbi yanacheza pole pole katika wimbo wa mahaba moyoni. Bahari ya Hindi yating'aa, rangi ya samawati na lulu, nikakutazama kwa macho ya roho, wewe ni zawadi si mfano wala utu. Verse 1 imepita. Harufu ya chumvi na maua, upepo ukinipapasa shingoni, sauti ya baharia kumbana na mipango ya moyo wangu ndani. Katika kila tone la maji kuna hadithi ya mapenzi tele, na tabasamu lako huchora upendo wa kweli kwenye ngozi ya nyele. Verse 2. Hiyo ni verse 2. Verse 3. Urembo wako si wa macho tu, ni nuru ya nafsi iliyo safi, ni kama mashua iliyojaa neema, ikielea bila hofu wala woga. Nimeanguka si kwa umbo tu, bali kwa moyo wako ulio mwepesi, kama vile upepo huambatana na bahari, ndivyo nafsi yangu ilivyoshikamana na wewe kwa wepesi. Chini ya mnazi tutaketi wawili, mikono ikigusana na kwa haya, macho yako yakiniambia karibu, bila hata kutamka neno la haja. Niliijua Mombasa ni ya kuvutia, lakini wewe umeifanya iwe ya maana, kwani katika mji huu wa joto na chumvi nimepata baraka isiyo na mipaka, mapenzi ya dhati na roho ya thamani sana. Okay, nikitafsiri like I just want to give out the message that is in this shairi. So nikitafsiri, huu wimbo ni wa moyo. Huu ni wimbo wa moyo ukitukuza uzuri wa mazingira ya Mombasa na kuvutia kwa roho safi unayempenda. Kama unataka ni utengeneze kwa ajili ya video, Instagram caption au muziki, niko tayari kufanya hivyo, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu. So acha niwaambie, so the information that is in every stanza. Yani kila stanza kuna watu wamesikiza but imekuwa ngumu kuuelewa huu wimbo. Watu wanajiuliza, what is he trying to communicate? So katika stanza ya kwanza nimesema katika pwani ya Mombasa chini ya jua la asubuhi. Meaning the poem opens with a peaceful romantic morning on the coast of Mombasa. The waves of the Indian Ocean moves gently like a love song, setting a calm and loving mood. The speaker, who is me, sees someone whose inner beauty is like a divine gift, not just physically attracted, but something more soulful. Naona? Yeah, that's what the first stanza means.
So the second stanza inasema harufu ya chumvi na maua, upepo ukinipapasa shingoni. Meaning the salty ocean breeze mixed with the scent of flowers creates a magical atmosphere. The soul of the sea synchronizes with the heartbeat of the speaker, showing how emotional connected they are. Even drop of water carries a story of love. And the person smiles paints true affection deep with the speaker's skin and heart. Haya, stanza 3 sasa. Urembo wako si wa macho tu, ni nuru ya nafsi iliyo safi. Meaning, the person being admired isn't just physically beautiful. There is soul in pure and radiant. Like a peaceful boat floating effortlessly, there comes and kind spirit draws the speaker in. The speaker has fallen not just for the body but the gentle heart and the personality, much like how the sea breeze naturally flows with the ocean. Stanza 4 ambayo ndio ya mwisho I guess, inasema chini ya mnazi tutaketi wawili, meaning under a palm tree, the palm tree or coconut tree, yeah, whatever venye utaita. The two lovers sit closer, their hands gently touch, and though no words are spoken, their eyes communicate a deep invitation to love. The speaker always knew Mombasa was beautiful, but meeting this person gave this place a deeper spiritual meaning. In this coastal paradise, they found a beautiful and genuine love and precious soul. So this is the overall meaning. The poem beautiful connects the nature of beauty of Indian Ocean with the emotional and speaker experience of falling in love. Not just appearance, but with all heart. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. That is the poem. Just listen to it in case sijaenda na rhyme, but nimekuelezea pia the meaning of every stanza that nime explain leo. Leo sina mengi, I just feel like nitume hiyo comparing Mombasa to the beauty, to someone's love of life. Asanteni sana. Let's meet in another video ambayo nitapost jioni. Keep subscribing, keep sharing. Bye.